Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu unayetufuatilia mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika maombi yetu ambayo tunaendelea nayo, maombi ya mfungo wa lango la mwezi wa 9, na leo ni siku yetu ya 4. Tunamtukuza Mungu ambaye amekuwa pamoja na sisi kuanzia siku ya kwanza ya tarehe 1 na leo ni tarehe 4. Jina la Bwana litukuzwe. Uko na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana chini ya huduma ya Mungu Yupo Hapa. Kwa hiyo nikukaribishe ufuatane na mimi kwenye maombi haya, na tutaendelea kujifunza vitu kwa ufupi, lakini agenda yetu kubwa ni maombi ambayo tunaunganisha na maombi ya kuombea watoto wetu wa darasa la 7. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu sasa ufuatane nami tumshukuru Mungu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu. Umetutunza kuanzia tarehe 1 na leo ni siku ya 4 ya mwezi huu Bwana wa 9. Umetutendea kwa ukarimu wako, umetupigania, umetutunza, umetuepusha na mabaya na hatari zote. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Mfalme mkuu, pokea sifa maana peke yako unaishi. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako. Tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tunaomba utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na tunakiri kabisa sisi ni wadhambi, hatufai mbele zako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, lakini kwa kupitia damu yako ya thamani inayonena mema kinyume cha uovu na dhambi na hatia tulizo nazo, ikatusafishe, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nakushukuru Roho Mtakatifu, maana uko pamoja nasi kuja kutufundisha na kutusaidia kuomba, na unaenda kuomba nasi hata mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji unayetusikiliza na kutufuatilia mahali popote ulipo, nikukaribishe sasa ufatane pamoja nami. Tuko kwenye lango la mwezi wa 9, tunaomba kwa ajili ya kupata neema ya kutusaidia kuongezeka, neema ya kuongezeka, maana amesema zaeni mkaongezeke. Kama mwezi wa 9 ni mwezi wa uzao, kwa hiyo tunatakiwa kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo kama unaona vitu havifanikiwi, sio mapenzi ya Mungu hayo, ni adui tu ndiye hataki kuona wewe unastawi. Ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, na anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni makusudio ya Mungu kuona sisi tukizaa na kuongezeka kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba yeye ndiye atufundishaye tupate faida, anatupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo yeye anatamani kuona kila tunachokifanya kikiwa kinaleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo leo kuna kitu tunaenda kukiangalia kwa dakika chache, na hiki tunachokwenda kukiangalia ndicho kitakachotupa maombi ya leo. Leo nachotaka tuende mbele za Mungu kuomba. Natamani tuombe kwa ajili ya maneno yaliyonenwa au maneno tuliyotamkiwa, ambayo hayo maneno ndiyo yamekuwa sababu ya sisi hatuongezeki. Tunaanzisha miradi, tunaanzisha vitu vingi, lakini hivyo vitu haviongezeki. Kwa sababu gani? Kuna maneno yaliyonenwa. Vile ulivyo ni matokeo ya neno. Hii dunia na vyote vijazavyo ni matokeo ya neno. Anasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilifunika juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo ni mpaka aliposema ndipo kilianza kutokea kitu. Kwa hiyo vile ulivyo ni matokeo ya neno. Neno lolote linalotamkwa, liwe la ufalme wa giza, liwe la ufalme wa nuru, linaleta kile kilichotamkwa. Kwa hiyo vile ulivyo ni matokeo ya neno. Ni neno la nani lilitamkwa ndio linaendesha maisha yako. Kwa ndicho ninachotaka tushughulikie leo. Tumekuwa tuongezeki kwa sababu ya maneno ambayo yalitamkwa kwenye maisha yetu. Kuna maneno tulitamkiwa au kuna maneno tulijitamkia sisi wenyewe kwa kujua au kutokujua, tukajikuta tunaingia kwenye laana, tunajikuta tunaingia kwenye vifungo, tunajifunga kwa maneno. Anasema mmetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajitamkia neno, hilo neno linakuwa kitanzi kwako, linakuzuia wewe kuongezeka, au wakakutamkia hayo maneno yakawa sababu ya wewe kutokuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na mimi kitabu kile cha Yeremia 22 mstari wa 30. Ukisoma kuanzia mstari wa 29 anasema, nchi, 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 andika habari za mtu huyu. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatofanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nchi inaambiwa iandike habari za mtu yupi? Wewe, kwamba hautofanikiwa. Ina maana kuna yaliyonenwa na kuna yaliyoandikwa. Wameandika kwamba hakikisha huyu mtu afanikiwe. Tunachoshughulika nacho leo tunapoomba neema ya kuongezeka, yako maneno yanayotuzuia sisi kuongezeka. Kwa tunachoenda kudili nacho ni hayo maneno ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho, yanakuwa sababu sisi hatufanikiwi, kwa sababu nchi imeambiwa iandike habari za mtu huyu kwamba mtu huyu hatofanikiwa. Kwa hiyo tutaenda kushughulikia kila maneno yaliyonenwa au yaliyoandikwa kwa ajili yetu, ili sisi tusiongezeke au tusifanikiwe. Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63 anasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kama anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima, inaweza ikawa neno alilolitamkwa likawa limebeba mauti. Neno ni roho lakini limekuja na mauti. Neno ni roho lakini limekuja na ajali. Neno ni roho lakini limekuja na hasara, limekuja na magomvi. Neno ni roho lakini kuna agenda iliyoko nyuma yake. Kwa hiyo tutabatilisha kila maneno yaliyobeba mauti kwenye maisha yetu, kama hapa anavyosema hakika hatofanikiwa, kwamba mtu huyu hana watoto. Ina maana haya maneno yalitamkwa au yaliandikwa yakaja yamebeba utasa, sababu mtu kama azai, ina maana huyo tunamuita ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kile kitabu cha Mwanzo 41:37 mpaka 41, neno la Mungu inasema, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Neno hili likawa jema. Neno sasa tugeuze, neno hili likawa baya. Kuna neno linaweza likatamkwa likawa sio jema, likawa baya machoni pako wewe. Likatamkwa neno ambalo limebeba uharibifu, likatamkwa neno ambalo limebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mtu mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Na kwa neno lako. Ina maana akisema watu hawa wafe, hilo neno ndio litakalofanyiwa kazi. Akisema huyu mtu afukuzwe kazi, hilo neno ndio litakalofanyiwa kazi, kwa sababu huyu ndiye ameshapewa jukumu kwamba kwa neno la kwako utakalolisema. Ukisema leo watu walale saa 2, ndio hivyo hivyo. Ukisema watu wa nyumba hii wasiolewe, haya. Ukisema hawa watu wasifanikiwe, sawa, ndio hilo hilo litakalotekelezwa. Mtu wa Mungu, kuna maneno mengi, yaani vile unavyojiona wewe ulivyo ni matokeo ya neno. Naweza ikawa neno la Mungu au neno la shetani kupitia mawakala wake. Kama wewe ambao uko hapa tayari unanisikiliza, ili neno unaloliachilia kwako ni neno la Mungu, lakini kuna neno linalotoka katika ufalme wa giza. Anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Watu ni wa Farao, watu ni wa nchi ya Misri, lakini anayetawala, anayeamua watu waenende vipi ni Yusufu, ambaye kwa neno lake akisema leo hii watu wote fedha walizozipata walete hapa, sawa, kwa sababu kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Anasema na utakuwa mkuu juu ya nyumba yangu. Sijajua kwenye nyumba ya kwenu ni nani mkuu, nani anasimamia hiyo nyumba yenu, ni nani aliyetoa maneno ambayo yakasababisha hiyo familia kwenu mkawa hivyo jinsi mlivyo. Sababu vile mnavyojiona muwe mmefanikiwa ni matokeo ya neno, muwe hamjafanikiwa ni matokeo ya neno lililotamkwa, na neno ni roho halisi. Sawa, neno halisi, hilo neno linaenda vizazi na vizazi, linatekeleza kile ambacho kimeamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Kwa hiyo Yusufu kwa neno lake alikuwa anaongoza nchi yote ya Misri. Sasa nataka nijue ni kwa neno la nani familia ya kwenu hiyo neno linatawala?
Yaani ni neno la nani ambalo linaendesha familia kwenu? Ni neno la Mungu? Ni neno la nani? Kuna mtu alitamka labda kwenye familia kwenu kwamba hii familia hawatakaa wajenge mjini. Kuna mtu tulikuwa tunaomba naye, yeye alichokuwa anaomba na anasema tumuombee, walitamkiwa kwenye familia kwao kwamba hakuna atakayewahi kujenga Dar es Salaam, yani kuwa na nyumba mjini. Ina maana wote wanatakiwa kujenga huko kijijini na nyumba za nyasi, sio nyumba ya bati wala nyumba ya tofali. Wajenge nyumba za udongo au nyasi kuanzia juu mpaka chini. Kwa yeye alichokuwa anapambana nacho kubatilisha hilo neno lililotamkwa, na akiangalia ndugu zake ndivyo walivyo. Kuna siku akatoka huko akaja mjini, akawa amepanga chumba, ndugu zake wakatoka huko wakaja, akawawekea vistuli vya kukalia, wakawa wanamcheka, wakamwambia tulishangaa tukute kwako hata kochi, maana tunakusubiri uje ujenge nyumba ya nyasi na kusubiri. Kwa nini? Wanajua kwamba hawa watu waliwahi kutamkiwa hawatakaa wajenge wapi? Mjini. Hakuna anayetakiwa kuwa na nyumba mjini. Lakini alipopambana mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, aliomba na Mungu akamsaidia mpaka sasa hivi ana nyumba yake mjini na Mungu amemjalia kupata eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninachozungumza, mnajikuta maisha mlio nayo ni matokeo ya neno la mtu, ni matokeo ya neno la mtu aliyetamka. Wako mawakala wa ufalme wa giza ambao wamepewa wajibu wa kuhakikisha nyumba ya kwenu na hamsogei. Kuna familia moja, mama mwenye nyumba alitamkiwa na mwanamke mwenzake akamwambia, hutakaa uone mkono wa mtu kwenye familia yako. Kwa ukija kuangalia watoto wake wote hakuna aliyeolewa. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna aliyetamka hilo neno. Neno lote linalotamkwa mtu wa Mungu hakikisha unalibatilisha. Kwa hiyo tumejikuta kuna maneno yalitamkwa, tumejikuta hatuongezeki kwa sababu tu kuna maneno tuliyotamkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maneno ya wachawi, waganga, warozi, washirikina, wenye hila, maana anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri ya Bwana ndio itakalosimama. Kwa hiyo unajikuta tunatembea sawa sawa na mashauri ya wanadamu. Kwa hiyo tutaenda kung'oa, na yale maneno yanayotamkwa yanapanda vitu ndani, yanaweza kutupandia magonjwa, yanaweza kutupandia utasa, yanaweza kutupandia tusifanikiwe. Kama hivyo mtu haolewi, si kusudi la Mungu mtu asioe wala asiolewe. Kwa hiyo unajikuta vitu havifanikiwi ni kwa sababu tu kuna neno la mtu lilitamkwa mahali. Ayubu 28 mstari wa 22 na 23 anasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Wanasema tumesikia habari zake. Walisikia kwa nani? Yale ule uharibifu na mauti, ulisikia zile habari za kwamba huyu mtu hatakiwi kufanikiwa, huyu mtu hatakiwi kujenga, huyu mtu hatakiwi kuoa, huyu mtu hatakiwi kupiga hatua yoyote. Na kitakachokuja kukupa ishara kwamba hivi nilivyo ni kwa sababu ya matokeo ya neno la Mungu au ni matokeo ya neno la mwanadamu hapa, ina maana inayotoka katika ufalme wa giza. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 44 kuanzia mstari wa 27 anasema, tazama na waangalia niwaletee mabaya wala si mema, nao watu wote wa Yuda walioko hapa katika nchi ya Misri wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, hata wakomeshwe kabisa. Nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda watu wachache sana, na watu wote wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani, watajua ni neno la nani litakalosimama, ni neno langu au ni neno lao. Na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana, kwamba mimi nitawaadhibu ninyi mahali hapa, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yamesimama juu yenu, nitawaletea mabaya bila shaka. Kwa hiyo ukiona mabaya ndiyo yanayoendelea kwenye maisha yako, kile unachokifanya hakuna kinachoendelea, ni kwa sababu kuna neno lililotamkwa kwamba andika habari za mtu huyu, au walitamka kwamba huyu mtu hatokaa afanikiwe, huyu mtu hatoinuka kabisa wala kufanikiwa kwa jambo liwalo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba leo tunaenda kuomba, tunapoomba neema ya kutusaidia kuongezeka mwezi huu wa tisa, tunamaanisha kwamba tunashughulikia hayo maneno, ni maneno yaliyotamkwa. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu, tunakwenda kushughulika na hayo maneno tuliyotamkiwa, yaliyoandikwa, yaliyonenwa, yapo kwenye ulimwengu wa roho. Anasema ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuende mbele za Mungu sasa tunapoomba neema ya kutusaidia kuongezeka mwezi wa tisa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kila neno lililoko kwenye ulimwengu wa roho, hilo neno ambalo lilinenwa, Likasababisha sisi hatufanikiwe wala hatuongezeke. Hayo maneno ndio tunaenda kuyabatilisha, na Mungu wa mbinguni atusaidie. Amen. Mungu wa mbinguni atusaidie. Anasema Bwana anasema hivi, andika habari za mtu huyu. Kama viliandikwa basi kuna vilivyonenwa. Haleluya. Basi tuende mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Itakasa siku yako ya 4 ya mwezi wa 9. Tuende mbele za Bwana. Tuende mbele za Bwana. Lakini kumbuka hapo mwisho tutahitimisha na maombi ya watoto wetu wa darasa la 7. Tuende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante maana wewe ni niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, unayeishi, unayemiliki, unayetawala. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu tupendaye, unayetujali, unayetutunza, unayetuinua, unayetufanikisha. Ni wewe tu Bwana mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena ya 4 ya mwezi wa 9. Baba, umetupa tena nafasi ya kuja mbele zako kwa maombi, na tunajidhabihu kwako kwa damu ya Yesu. Tunaliinua na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante Mungu mtakatifu. Baba, asante kwa sababu umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Tunakurudishia sifa wewe uliyekuwa pamoja nasi toka tarehe 1 na leo ni siku ya 4 ya mwezi wa 9. Tunakuinua na kukutukuza Bwana. Baba, tunakusihi katika damu ya Yesu utuhurumie na kutusamehe mahali tulipokosa, ndipo tunajidhabihu kwako katika damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu katika lango la siku ya leo ya 4 tena. Tunatakasa asubuhi, mchana na jioni na usiku. Tunakomboa malango yake, tunanyunyizia damu ya Yesu. Tunapangua kile ambacho kuzimu imekiachilia, tunapangua chochote ambacho si cha kimungu ndani yake, tunaharibu chochote ambacho kuzimu imekipanda, maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Kila aina ya magugu yaliyopandwa ndani ya siku ya leo, e Bwana, ya 4 ya mwezi wa 9, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunafuta kabisa kila roho zote ambazo zimepangwa ndani ya hii siku, tunang'oa kila yaliyopandwa, tunang'oa kila yaliyopandwa, maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui akapanda magugu. Tunang'oa hayo magugu yake, maana imeandikwa, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni itang'olewa. Nami nang'oa kila mapando ya uovu, nang'oa ajali, nang'oa hasara, nang'oa mateso, nang'oa uharibifu, nang'oa magonjwa, chochote kisicho Mungu ambacho kimepandwa ndani ya siku ya leo ya tarehe ya 4 ya mwezi wa 9, tunang'oa, tunaharibu kila kalenda zote za uovu, tunabatilisha mashauri ya uovu, tunabatilisha kalenda zote, tunavuruga kabisa kwa damu ya mwana kondoo chochote ambacho kuzimu imekikusudia. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunabatilisha kwa jina la Yesu, tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, tunafunga kila malango ya kuzimu, maana imeandikwa, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ndivyo Bwana, tunafunga hayo malango na ukatupa mamlaka ya kwamba tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, na tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Tunafunga kila agenda zote za siri ambazo kuzimu imeziratibisha kupitisha ndani ya siku ya leo na kuyapitisha ndani ya mwezi wa 9. Tunafunga kila ratiba zote, tunasimama na damu ya Yesu katika malango na kuta za mwezi wa 9. Asante Roho Mtakatifu, maana peke yako unaishi. Asante Mungu wa amani, maana peke yako unaweza. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, maana peke yako umetukuka, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunajidhabihu kwako kupitia damu ya Yesu, tukilisihi jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa, maana katika jina lako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, imeandikwa sawa sawa na Yeremia 22:30, anasema Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu, kwamba mtu huyu hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hana mtoto, ana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya agano jipya, hiyo damu ya agano jipya ikanene mema kinyume cha mabaya na hatari zote, ikanene mema kinyume cha uharibifu. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila aina ya maneno tuliyonenewa ambayo Bwana yalibeba uharibifu, yanatuzuia sisi kuongezeka, yanatuzuia sisi kustawi, maana maneno yaliyoandikwa yakapelekea watu hawawezi kuzaa, hawawezi kuongezeka. Baba, tunasimama na damu yako tukiomba hiyo neema, e Bwana, Katika jina la Yesu tunaomba utuwezeshe kila tutakachokifanya ndani ya mwezi huu wa tisa. Mungu tunakusii ukatuwezeshe Bwana, ukatuwezeshe kufanikiwa, ukatuwezeshe kufanikiwa, maana imeandikwa kila litendalo litafanikiwa. Mungu tupe kufanikiwa ndani ya mwezi wa tisa. Tunasimama kinyume na hayo maneno tuliyonenewa, tuliyoandikiwa, ambayo yamefunga mafanikio yetu, ambayo yamekuwa sababu sisi hatuongezeki, sisi hatusogei, sisi hatupanuki. Tunafuta hayo maneno, tunapangua hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, Mungu wetu, kila kilichoandikwa, kila kilichotamkwa kwenye ulimwengu wa roho kikawa sababu ya sisi hatustawi, ya sisi hatuongezeki. Mungu wa mbingu na nchi, umesema zaeni muongezeke. Kila kinachozuia maongezeko yetu kwa damu ya mwana kondoo nafuta na kubatilisha, nafuta na kubatilisha katika jina la Yesu. Imeandikwa kwamba andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninakataa roho ya mapooza, nakataa roho ya ukame, nakataa roho ya utupu kwenye mikono yetu, nanyunyiza damu ya Yesu. Kila kilichoachiliwa ili kutuzuia kuzaa, ili kutuzuia kuongezeka kwenye mikono yetu, kwenye maisha yetu, Baba, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, Baba mtakatifu, tuondolee mapooza, tuondolee ukame, tuondolee ukaufu, ondoa chochote ambacho ufalme wa giza wanakitumia ili kutuzuia sisi kuongezeka. Maneno yao, matamko yao, kila walichoandika kikawa sababu ya sisi hatujaongezeka. Nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu. E Mungu Baba, naomba uweza na nguvu zako za kutuwezesha kuzalisha, za kutuzalisha, za kutuwezesha kuongezeka, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako za kutuwezesha kuongezeka ndani ya mwezi wa tisa, tukisimama kinyume na kila matamko, tukisimama kinyume na kila maneno, tukisimama kinyume na kila mpango wa uovu, tukisimama kinyume na ratiba zote za kuzimu zilizokusudiwa. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yetu, kwa kuwa imeandikwa, atabariki kazi ya mikono yetu na kila tutakachokifanya kitafanikiwa, na kwa kila kazi mna faida. Baba, kwa jina la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yetu, tunaondoa mauti, tunaondoa mapooza, tunaondoa ukame, tunaondoa uharibifu, tunaondoa ukaufu kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza hazina mamlaka, hazina uhalali, hazina nafasi dhidi yetu, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maana anasema kwamba mtu huyu hana watoto, ina maana ameachilia roho ya utasa. Kila maneno yaliyotamkwa yakabeba utasa kwenye maisha ya kwetu, na kwenda na damu ya Yesu na kemea hiyo roho ya utasa kwenye maisha ya kwetu, kwenye mikono yetu, kwenye vyanzo vyetu vya mapato. Kwa jina la Yesu, roho ya utasa inaondolewa, roho ya utasa inaondolewa. Ewe utasa uliachiliwa, toka, achia mikono yetu, toka, achia biashara zetu, toka, achia miradi yetu, toka, achia huduma zetu, toka, achia vipawa vyetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu nakemea hiyo roho ya utasa. Maana nasema hana watoto, ina maana lile neno liliandika utasa, liliandika utasa, lilitamkwa utasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya utasa kwenye mikono yetu, nakataa roho ya utasa kwenye ndoa zetu, nakataa roho ya utasa kwenye biashara zetu, nakataa roho ya utasa kwenye familia zetu, kwenye vitu vyetu tunavyovifanya ambavyo vimebeba mafanikio yetu. Tunaachilia damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakataa hiyo roho ya utasa, nakataa hiyo roho ya utasa, nakataa hiyo roho ya utasa, nafunga hiyo roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho iliyoachiliwa kula vya kwetu, iliyoachiliwa kula vya kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, nakemea hiyo roho ya utasa, nakemea hiyo roho ya utasa, nakemea hiyo roho ya utasa kwa damu ya Yesu Kristo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naziba kila mashimo na matobo kwenye mikono ambayo yanakula vya kwetu.
Nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana Bwana ametupa hiyo mamlaka. Utakachokifunga duniani na mbinguni kimefunguliwa, na utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Ninafunga hizo hasara, ninafunga hizo huo utasa, nafunga hiyo roho ya utasa, ninafunga kabisa. Anasema mnapopata mshahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, ina maana faida tunazozipata zinapeperuka kwa damu ya Yesu Kristo. Naziba hayo mashimo ya magonjwa, naziba hayo mashimo ya madeni, naziba hayo mashimo ya hasara, naziba kila mashimo kwa lugha yake, kwa sura ambayo imekuja naye. Wengine mashimo ni magonjwa, ndio yanayokula faida, ndio yanayokula mafanikio yetu, ndio yanayokula vinavyozaliwa. Wengine ni madeni, wengine ni mateso, wengine ni ukame na ukaufu. Kila kinachozaliwa kinapotea. Baba, kwa jina la Yesu ninamkemea yule alaye anayekula faida zetu, anayetuzuia kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu mfalme, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kufanya kazi ya kuchosha, ninakataa kufanya vitu visivyo na faida mwezi huu, ninakataa kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, kila kazi isiyo na faida tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umesema kila tulifanyalo litafanikiwa. Tunakataa kufanya kazi za kuchosha, tunafunga hayo malango ya kuzimu, tunafunga kwa damu ya Yesu, tunafunga kwa damu ya Yesu, tunafunga kwa damu ya Yesu. Kila tunachokifanya kitafanikiwa mwezi huu, kitafanikiwa, kitafanikiwa. Biashara zetu zitafanikiwa, kazi zetu zitafanikiwa, ndoa zetu zitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wetu watafanikiwa, watasoma na kufaulu sana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakataa kufanya kazi za kuchosha, maana Simon alimwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Baba, katika jina la Yesu, nasi tumekuwa tukifanya vitu vinatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo. Baba, kwa damu ya Yesu, kila kinachokula bidii zetu, kila kinachokula bidii zetu, kila kinachokula bidii, kwa damu ya Yesu Kristo, ewe utasa ondoka, ewe utasa unaondolewa. Maneno yaliyotamkwa yakabeba utasa, tunayafuta leo, tunayabatilisha leo, tunayafuta hayo maneno tuliyonenewa ya kwamba andika habari za mtu huyu, kwamba mtu huyu hana watoto, kwamba mtu huyu hatofanikiwa. Hayo maneno ambayo yamekuwa sababu ya sisi hatuongezeki, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta leo. Hayo maneno yote yanafutwa, yanafutwa kwa jina la Yesu, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakusihi ndani ya mwezi huu Baba, ukawe mfadhili wetu, ukawe mfadhili wetu, ukatufadhili e Bwana, ukatufadhili e Bwana, ukatufadhili e Bwana, kama ulivyofadhili wa Israeli walipoenda kutaka vitu kwa Misri, ukawafadhili, ukawaambia hamtatoka patupu. Nasi tunaomba hiyo neema ndani ya mwezi wa 9, hatutatoka patupu. Utasa unatuachia, tunaona neema ya maongezeko. Hiyo neema ya maongezeko inakuwa juu yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tufadhili e Bwana, tusitoke patupu. Navunja kila laana ya kutokufanikiwa, navunja kila maneno yaliyobeba laana za kutokufanikiwa, za kutokuongezeka, kama ilivyoandikwa hapa ya kwamba andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba hatofanikiwa. Ninavunja hayo maneno, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama, nami nasimama kinyume na hayo maneno yote tuliyotamkiwa na waganga na wachawi na warozi washirikina, wenye hila, wenye wivu, watuchukiao, wasiotupenda. Baba, ninayabatilisha hayo maneno, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja hayo maneno yaliyotamkwa dhidi yetu, yaliyobeba kutokufanikiwa, yaliyobeba kutokuongezeka. Mahali popote yalipoandikwa, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nachoma vitabu vyote, nachoma karatasi zote, nachoma hizo nyaraka, kama ambavyo Yeremia alimwambia Neria kwamba asome habari za mabaya yatakayopata Babeli, akamwambia hiki kitabu utakapokwisha kukisoma kifungie jiwe, kitupe kwenye mto Frati. Baba, katika jina la Yesu, yamkini vitabu vyote vilivyoandika mabaya dhidi yetu vilitupwa mtoni, vilipelekwa milimani, vilipelekwa mapangoni, vilifungiwa kwenye miti. Baba, popote viliko, tunatuma moto wa Bwana, tunatuma moto wa Bwana, tunatuma moto wa Bwana, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, kwa damu ya Yesu Kristo, huo moto upite na kuteketeza moto ukapite ukateketeze kabisa kila maandishi, kila nyaraka zote, kila kilichoandikwa ambacho kimekuwa sababu sisi hatusogei, sisi hatufanikiwi. Nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya mwana kondoo. Ninafuta, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninamwaga damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno waliotutamkia, tuliojitamkia wenyewe kwa kujua na kutokujua, yaliyoandikwa kwenye vitabu vilivyobeba mabaya, hizo nyaraka zote, hizo karatasi zote, nafuta leo, nafuta leo.
Kwa damu ya Yesu nafuta leo kabisa, nafuta ramasaka, nafuta ribosaka ramashandarabakoria resakaramasike rimamandorobokoria ramashandaramakoria. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yote yanafutwa, hizo laana zinavunjika Baba, katika jina la Yesu. Ramashendere makoria ramasakatayama, akamwambia kwamba hapana mtu atakayekuwa na uzao. Tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Anasema katika wazao wake wote hakuna atakayefanikiwa. Baba, tunakataa hiyo roho ya utumwa, tunakataa roho ya utumwa, tunakataa roho ya utasa, tunakataa roho za kutokufanikiwa Baba, juu ya uzao wetu, juu ya biashara zetu, juu ya miradi yetu, maana kwenye vitu tunavyovifanya ni uzao tunakuwa tumezaa. Anasema hakuna vitafanikiwa, vitafanikiwa kwa jina la Yesu. Makampuni yetu yatafanikiwa, huduma zitafanikiwa, biashara zitafanikiwa, masomo ya watoto wetu watasoma na kufanikiwa Baba, katika jina la Yesu. Tutafanikiwa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakwenda kufanikiwa, biashara zitafanikiwa, hiyo miradi itafanikiwa, mipango tuliyo nayo, kila tunachokifanya Baba kitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaomba e Bwana ukatufadhili kwa fadhili zako, ukatufadhili kwa fadhili zako, ukaachilia hiyo neema, ukaachilia hiyo neema ya kuongezeka mwezi huu, ya kuongezeka mwezi huu, au ya kuongezeka. Tunakataa wa uduni, tunakataa kukaa katika kiwango kimoja, kama Bwana ulivyowaambia Israeli ya kwamba walivyozunguka mlima huu yatosha, wageuke basi. Nasi tunageuka kwako Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa, yaliyonenwa juu yetu, yakatufunga, yakaachilia utasa, yakaachilia laana za umaskini. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta hayo maneno, tunafuta kwa jina la Yesu, tunavunja hizo laana zote, tunavunja hizo laana zote, tunavunja hizo laana za kutokufanikiwa juu yetu. Ninavunja juu yangu, navunja juu ya uzao wangu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja. Kataa mtu wa Mungu, kataa. Mungu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatakushinda. Wewe sasa sio Petro, taja jina la kwako, sema kwamba hakuna malango ya kuzimu yatakayonishinda ndani ya mwezi huu. Ninatoka kwenye hiki kiwango, fanya jambo jipya Bwana, chipuza jambo jipya Bwana, nifanyie kitu cha tofauti mwezi huu, nikaone upya katika maisha yangu, nitoe katika hiki kiwango, nitoe katika huu ukame, nitoe kwenye huu ukaufu, nitoe ramashanda resa kariamasikiriando. Baba, tutoe, tutoe, tutoe huko tulikoshikiliwa kwenye maneno yao, kwenye viapo vyao, walijiapiza, walijiapiza, waliweka na mapatano. Mungu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafunja hizo laana zao, viapo vyao vinavunjwa leo kwa damu ya Yesu, vinavunjwa kwa damu ya Yesu, vinavunjwa hivyo viapo, vinavunjwa hizo laana, matamko tuliyotamkiwa, vifungo tulivyofungiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, anasema amka, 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 jivike nguvu zako, jivike mavazi yako mazuri kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasaka anasema maana tokea sasa akitaingia kwako kilicho najisi wala asiyetahiriwa. Baba, kwa damu ya Yesu, kila maroho yaliyoachiliwa yakatufunga, kila matamko yaliyotamkwa yakafunga maisha yetu, tukashindwa kuzaa na kuongezeka, tukashindwa kustawi. Baba, tunasimama na damu yako. Rimasaka ramamando robosaka ramashanda ya makoria, kila iliyo haki yetu haitapotea tena mwezi huu, haitapotea. Hatutapishanishwa na fursa, watu wetu hawataondoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutapishanishwa na watu waliobeba fursa zetu, waliobeba majibu yetu, hatutapishana nao kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatutapishana nao. Ramashanda la makoria, kataa haki yako kupindishwa, kataa kwa jina la Yesu. Kila iliyo haki yako haitapotea kwa jina la Yesu, haitapindishwa kwa damu ya Yesu, maana Mungu ameapa sawasawa na Isaya 62 ule mstari wa 8 anasema Bwana ameapa kwa mkono wake wenye nguvu, hatompa adui yangu nafaka yangu kuwa chakula chake tena. Nasimama na damu ya Yesu. Rima shandorobokoria rema sakarama rima mosa karama koria, haki yangu haitapindishwa, haki ya mtu huyu haitapindishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo haki yako haitapotea kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna atakayekula divai yako, hakuna atakayekunywa divai yako, hakuna atakayekula mkate wako, hakuna. Kila iliyo haki yetu hawatakula kwa jina la Yesu. Waliotutamkia mabaya, hayo maneno tunayabatilisha, hayo maneno tunayafuta, hayo maneno tunayatengua, tunaharibu kabisa.
Agenda zote za kuzimu tunaharibu kabisa kwa moto, tunaharibu kabisa kwa moto, tunafuta ratiba za kwao kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haki zetu hazitapotea, kila iliyo haki yetu haitapotea katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ramasikiriano kandarabasakaramakoria, tunajikunguta mavumbi, tunajikunguta mavumbi, tunajikunguta mavumbi kwa maneno yale yote, maneno tuliyonenewa yaliyotushikilia, tunajikunguta mavumbi, tunajikunguta dhidi hayo maneno tuliyonenewa, dhidi hayo maneno tuliyotamkiwa, tunajikunguta mavumbi dhidi ya maneno tuliyotamkiwa ambayo yamebeba utasa, ambayo yamebeba laana ya kwamba tusifanikiwe, kwa damu ya mwana kondoo. Balaki anamwambia Balaam, njoo nilaanie watu hawa, wenda naweza kuwafukuza, niwapoteze, niwatoe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, rima shanda la makorea, kuna maneno yalitamkwa yaliyobeba laana, yaliyobeba utasa, yaliyobeba ukame, yaliyobeba kutokufanikiwa. Leo hii tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hayo maneno, tunafuta dhidi yetu, tunafuta juu ya watoto wetu, tunafuta juu ya ndoa zetu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yanafutwa, hayo maneno yanafutwa, hayo maneno yanatenguliwa, hayo maneno yanaharibiwa, yanaondoshwa dhidi yetu, maana imeandikwa sawasawa na Isaya anasema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Baba, katika jina la Yesu tunabatilisha maneno yao, tunabatilisha hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajikunguta, tunajikunguta dhidi ya hayo maneno waliosema tuone kama watafanikiwa, tuone ama wataweza. Tunajikunguta dhidi hayo maneno, tunajikunguta dhidi hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajikunguta hayo maneno, tunajikunguta hayo maneno, tunajikunguta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajikunguta hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo maneno tunajikunguta, hayo maneno tunajikunguta, maneno ya kutokufanikiwa, maneno ya kutokuongezeka, maneno ya kutokuishi kwa amani, tunajikunguta nayo, tunajikunguta. Anasema jikungute mavumbi, jifungue vifungo vya shingo yako, oria masaka yano rikandarabakoria. Tunajikunguta hayo mavumbi, tunajikunguta hayo maneno tuliyotamkiwa, tuliyonenewa, tunajikunguta nayo, tunajikunguta nayo kwa jina la Yesu. Kila neno tuliyotamkiwa tunajikunguta nalo, halitakuwa juu yetu kwa jina la Yesu. Tunajifungua hivyo vifungo, tunaondoa kila vifuniko vya utasa, tunaondoa kila vifuniko vya umaskini, tunaondoa kila vifuniko vya kutokufanikiwa, sawa sawa na kila neno waliotamkia. Tunasimama kinyume na maneno yao na mashauri yao na agenda zao, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta leo, tunafuta hayo maneno, tunafuta, tunafuta na kuyaondoa, tunayafuta na kuyaondoa, tunayafuta na kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Naondoa vifuniko, naondoa kila vifuniko vilivyotufunika, vifuniko vya umaskini naondoa, vifuniko vya umaskini ninaondoa kwa jina la Yesu. Hayo mavazi ya umaskini navua kwa damu ya Yesu, navua kwa jina la Yesu. Hayo mavazi ya kutokuongezeka, hayo mavazi ya magonjwa, hayo mavazi ya utasa, hayo mavazi ya hasara, tunavua leo, tunavua sawa sawa na maelekezo ya maneno yao, sawa sawa na Yeremia alivyomwambia Neria ya kwamba atakapokwisha kusoma kile kitabu akitupe kwenye mto Frati, aseme hivi ndivyo utakavyozama Babeli, ndivyo utakavyoangamizwa Babeli. Rama shana ya makoria, maelekezo yao, matamko yao, ratiba zao, nafuta leo kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta leo, nafuta hayo maneno. Tunajikunguta kabisa, tunaondoa hivyo vifuniko, tunapasua vifuniko, mavazi yote ya umaskini, mavazi ya kutokuongezeka, kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hatutapoteza fursa zetu, hatutapoteza kibali, hatutapoteza chochote ambacho Mungu ametukusudia mwezi huu, hakitapotezwa wala hakuna atakayechukua cha kwetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila iliyo haki yetu tutaipokea, kila iliyo haki yetu tutaipokea kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakataa roho za uharibifu, tunakataa hizo roho za uharibifu. Ninapangua roho ya uharibifu, ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho kanda rabasikiliano, hatutapoteza. Anasema maana hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, hakuna kitakachoharibika, hakuna kitakachoharibika juu yetu, hakuna kitakachoharibika dhidi yetu kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna vitakavyoharibika. Biashara zetu hazitaharibika, ndoa zetu hazitavunjika, watoto wetu hawataharibikiwa, Tunakataa kwa jina la Yesu. Hakuna tutakachokipoteza mwezi huu, hakuna kitakachopotea, hakuna tutakachokipoteza kwa damu ya mwana kondoo, hakuna tutakachokipoteza, hakuna tutakachokipoteza. Kila iliyo haki yetu tutaipata, kila iliyo haki yetu tutaipata kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya utumwa, maana anasema hakuna atakayetawala tena katika Yuda. Sisi sio watumwa, maana Yesu anasema siwaiti ninyi watumwa, na waita marafiki, kwa sababu mtumwa hajui kile bwana yake afanyavyo. Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ya utumwa iliyoachiliwa, hiyo roho ya utumwa, wameachilia madeni, wameachilia magonjwa, wameachilia hasara, ili tuishi maisha ya utumwa. Ninakataa leo kwa jina la Yesu, ninakataa leo kwa damu ya Yesu, ninakataa hiyo roho ya utumwa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nageuza na kubatilisha kila neno lililobeba kuto kuongezeka, lililobeba utasa, lililobeba kuto kuongezeka, lililobeba mauti, lililobeba hasara. Ninageuza na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Maneno waliyonena ya kwamba watu hao wasifanikiwe, ya kwamba watu hao wasiinuke, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta na kutengua kabisa. Maneno yote yanatenguliwa, maneno yote yanaharibiwa, maneno yote yanafutwa, maneno yote yanaondoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta ramasaka rima shandara makoria rima ndarabasaka robo saka ya mando rima shandara makoria. Nafuta yote, nafuta yote, nafuta juu yetu, nafuta kwenye uzao, nafuta kwenye miradi, nafuta kwenye hiyo biashara, nafuta kwenye huduma zetu, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nafuta kabisa, nafuta hayo maneno yote, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, nageuza, ninabatilisha, ninageuza kila neno lililobeba kuto kuongezeka, lililobeba mauti, lililobeba ajali, lililobeba kushindwa, lililobeba hasara, nafuta leo ramashandoromokoria rimasakara kila neno lililobeba kucheleweshwa, Baba, ninakwenda kinyume naye, ninabatilisha yote, nageuza yote, navuruga yote, napanganyurua yote kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa, hatutabaki mahali tulipo, tunageuzwa mwezi huu. Mwezi huu ni mwezi wa kuzaa, tunaipokea hiyo neema, tunaipokea hiyo neema, tunapokea hiyo neema ya kuzaa na kuongezeka mwezi huu. Tunapokea hiyo neema ya kuzaa na kuongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapokea hiyo neema ya kuzaa na kuongezeka. Tunapangua mabaya, kile mabaya yaliyopangwa juu yetu, hayo mabaya tuliyokusudiwa. Anasema Yusufu anawajibu ndugu zake kwamba mlinikusudia mabaya, lakini Bwana aliniwazia mema. Baba alinikusudia mema, Baba anatukusudia mema, Bwana ametuwazia mema, ile kwamba tumepata neema, ile kwamba tumepata neema machoni pake, tumepata kibali mbele zake Bwana. Ramashandoromokoria anatuwazia mema, anatuwazia mema, anatuwazia mema. Tunapokea neema ya kuzaa na kuongezeka, ya kuzaa na kuongezeka, ya kuzaa na kuongezeka, maana imeandikwa, nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Baba, tunapokea hiyo neema ya kuongezeka leo, tunapokea hiyo neema ya kuongezeka, tunafuta kila maneno, maana imeandikwa Yohana 6:63 anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niambiayo ni roho, tena ni mauti. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunabatilisha kila neno lililotamkwa juu yetu, lililotamkwa juu ya uzao wetu, juu ya kazi zetu, juu ya huduma zetu, juu ya biashara zetu. Tunabatilisha hayo maneno yote, maana maneno unayotuambia ni roho tena ni mauti. Walitamka maneno yakabeba mauti, yakaua ndoa, yakaua kazi, yakaua hiyo biashara, yakaua hiyo afya, yakaua elimu, yakaua utumishi. Kuna maneno yalitamkwa yakaua maongezeko yetu. Ninasimama na damu ya Yesu, ninabatilisha kila neno lililobeba mauti, kila neno lililobeba utasa, kila neno lililobeba hasara. Ninasimama na damu yako, ninabatilisha leo, ninabatilisha leo, ninabatilisha leo. Hayo maneno yote yanabatilika, hayo maneno yote yanabatilika, yaliyobeba mauti, yaliyobeba mauti. Maana imeandikwa, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Baba, katika jina la Yesu, kila yaliyosikika, yaliyotamkwa na wachawi, yaliyotamkwa na waganga, yaliyotamkwa na warozi, leo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maneno yote tuliyonenewa tunayabatilisha na kuyageuza, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Nasi tunageuza hayo maneno yarudi mahali yalikotoka juu yao walioyatamka.
Wakapokea hicho kikombe wao wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu toka, achia maisha yetu, toka, achia miradi yetu, toka, achia biashara zetu, toka, achia nyumba zetu, toka, achia watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Achia ndoa zetu, achia afya zetu, achia maisha yetu, achia kila tulicho nacho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vipawa vyetu viachiliwe, huduma zetu ziachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nageuza yote, nageuza vyote, nageuza vyote. Oria mashanda la makoria, nageuza na kubatilisha, nabatilisha vyote kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha vyote kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha vyote kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nabatilisha, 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 nabatilisha kila neno lililobeba mauti, lililobeba utasa, lililobeba hasara, lililobeba uharibifu dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya kazi zetu, dhidi ya huduma na uzao, kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwenye Mwanzo 41:37, asema neno hili likawa jema machoni pa Farao, neno hili likawa jema, neno hili likawa jema, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila maneno yaliyotamkwa yakawa ni mabaya, yakaachilia uharibifu juu ya maisha yetu. Tunayafuta, tunayatengua, tunayaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lolote iliyosababisha uharibifu, iliyosababisha mauti, iliyosababisha hasara, iliyosababisha mafarakano kwenye familia za kwetu, nasimama na damu ya Yesu, ninabatilisha yote, ninabatilisha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Farao akamwambia Yusufu, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Nasimama na damu ya Yesu. Kila walinzi wa kipepo waliosimamishwa kwenye nyumba zetu, waliowekwa kwenye familia zetu, wanaotulinda, wanaosimamia, wanaotuchunga ili tusiongezeke, anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Tunasimama kinyume, tunakwenda na damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, popote walinzi wa kipepo mahali walipokaa, huo walali walio nao, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Malaika wa vita wenye panga za moto, vitafyeka, vitaondoa au wasimamizi wanaosimamia nyumba zetu, wanaosimamia ndoa zetu, wanaosimamia biashara zetu zisikue, wanaosimamia huduma zisiongezeke, wanaosimamia makampuni yetu, wanaosimamia miradi tulio nayo, wanaosimamia imani zetu zisikue, tunawaondoa walinzi, tunawaondoa hao ambao wamewekwa juu yetu, ambao wamewekwa juu yetu kinyume na Mungu aliye hai, tunawaondoa, tunafuta ukumbusho wao, tunawaondoa kwenye malango yetu, tunawaondoa. Ndio maana amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Kila walinzi wa kipepo wanaondolewa, wanaondolewa, wanaondolewa kwenye malango yetu, wanafutwa, wanatenguliwa, wanafutwa, wanatenguliwa, wanafutwa na kuondoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaondoa Baba katika jina la Yesu. Akamwambia Farao ya kwamba basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila wote waliopewa hiyo nafasi ya kutusimamia kwa maneno yao tunawapangua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Waliotunenea mabaya, walioachilia mabaya, maana anasema na ishara ndiyo hii, mtajua neno la nani linalotawala. Pale mabaya yatakapoanza kuwapata na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kila waliosimama kututamkia mabaya, kama Farao alivyompa hiyo mamlaka, akamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ninasimama na damu ya Yesu, ninabatilisha maneno yao, ninabatilisha wote, ninawaondoa leo, ninawafukuza, ninawaondosha kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaondoa. Ramashanda resa karamakoria manda ramasaka, napangua wote walionena mabaya, wachawi, waganga, warozi, washirikina, wenye hila, wenye wivu, tunawaondoa waliotutamkia mabaya, waganga wa kienyeji, warozi wasiotupenda, kama ambavyo Balaam na Balaki alivyosema, unilaanie watu hao, yamkini naweza kuwaondoa, naweza kuwafukuza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, maneno yote yaliyotamkwa juu yetu, waliotutamkia mabaya, walioinuliwa na ufalme wa giza, wachawi, waganga, warozi, au walioinuliwa na ufalme wa giza ili kutamka maneno, kuachilia laana, tunapangua, tunapangua kwa damu ya Yesu Kristo, tunapangua matamko yao, tunabatilisha maneno yao, maana imeandikwa, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Yeye anasema uyabatilisha mashauri ya wadanganyifu, ili mikono yao isipate kutimiza.
Makusudio yao. Mungu, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, yamkini yale maneno yaliyotamkwa kwa siri na kwa wazi tayari yameshaleta uharibifu, tayari yameshaleta madhara juu ya maisha yetu. Ndio maana hatuongezeki, ndio maana hatustawi. Kila tunavyovifanya vinaishia njiani, kila siku sisi ni hasara. Ninakwenda na damu ya Yesu, tunajikung'uta hizo roho za hasara, tunajikung'uta chochote kilichofanyika. Nang'oa kabisa kila mapando, nang'oa kabisa kila mapando, nang'oa kabisa kila mapando, pando lolote tuliyopandiwa kupitia yale matamko, kupitia yale maneno yaliyotamkwa na madhara tuliyoyapata, nasimama na damu ya Yesu Kristo, tunang'oa kabisa, tunaondoa kila madhara ambayo yameachiliwa kupitia yale maneno ambayo tumetamkiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Rama shendele masaka remo saka ramasiki rama shanda ramakoria rikanda rabasaka ropokoramasia rimasaka, nang'oa hayo magonjwa, nang'oa hizo ajali, nang'oa huo uharibifu, nang'oa chochote kilichopandwa na watesi, nang'oa kabisa. Anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kila neno lililotamkwa likaleta madhara, nabatilisha madhara yote, nang'oa mapandikizo yao, nang'oa walichotupandia, nang'oa kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninang'oa, nang'oa vyote, nang'oa alivyovipanda, mafarakano kwenye ndoa, magomvi kwenye familia zetu, ndugu kwa ndugu hawaelewani, hasara kwenye biashara, kuto kusikilizana na kuridhiana. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Rama shanda ramakoria risa karamasiki romo shanda ramakoria rama sakaramasiki ropo shanda ramakoria resa karamasiki rima mando robokoria rama shanda resa karamasiki rama shanda robokoria rinda rabasaka, kwa damu ya Yesu. Rima sakarama rema shendere maondo rima sakaramando, kwa damu ya Yesu nang'oa madhara yote, naondoa chochote ambacho kimeshatupata, ambacho kimetupata kutokana na maneno yaliyotamkwa. Hatuongezeke, hatustawi, hatuzae, vitu tunavyovifanya havina matokeo, tunafanya kazi za kuchosha. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninang'oa vyote vilivyopandwa na kuzimu, magonjwa nang'oa, mafarakano nang'oa, hasara nang'oa, utasa naondoa, ukame na ukaufu naondoa, hilo giza naondoa, huo utupu naondoa vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Vinaondoshwa leo, vinaondolewa leo, vinaondolewa vyote, vinaondolewa vyote, vinaondolewa vyote, vinaondolewa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu kabisa, ninaharibu kabisa, ninaharibu kabisa kila uharibifu na mauti vilivyoachiliwa kwenye malango yetu, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye biashara zetu, Baba, kwenye miradi yetu wameachilia uharibifu, maana wanasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Baba, kila kilichosikiwa, kila ambacho wamekishikilia, wamekuja kukitimiliza. Wamelisikia ajali, walisikia kuto kujenga, walisikia utasa, walisikia kuto kufanikiwa, vimetimilika. Nami naharibu uharibifu wao, napangua uharibifu wao, na vuruga uharibifu wao, chochote ambacho kuzimu imekiachilia na mawakala wake, ninapangua maneno yao. Anasema nimekusudia kuwaletea mabaya wala si mema, na hiyo ndiyo ishara. Anasema mtakapoanza kuyaona mabaya, Baba, kila ubaya, kila hizo hasara, kila kilichokuwa kinaachiliwa na ufalme wa giza, ninabatilisha vyote, matamko yao, manuizi yao, maneno yao yote nafuta, natengua kabisa Baba, katika jina la Yesu. Umesema neno lako ni roho, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wao wote. Baba, tunapita na neno lako, likapite na kufyeka, likapite kama nyundo, likapite kama moto, likateketeze, likaponde, likaharibu kila madhara na matokeo ya maneno ambayo tulitamkiwa, yale yaliyoandikwa, yale tuliyojinenea, yakatufunga, yakaachilia ukame, yakaachilia kudumaa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, Baba yetu mwema, tunakushukuru, asante kwa sababu utatuongeza mwenyewe. Tunapokea neema ya kuongezeka, tunapokea neema ya kuongezeka, tunapokea neema ya kuongezeka ndani ya mwezi huu. Tunapokea neema, mwezi wa uzao, na sisi tunaongezeka, nasi tunaongezeka, Tunaongezeka. Kila roho zinazokula maongezeko yetu kuanzia saa hii Baba, tunapangua, tunaharibu kabisa roho zote zinazotuzuia sisi kuongezeka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho zinaharibiwa, zinavurugwa, zinaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ndipo e Bwana, tunawaleta watoto wetu wa darasa la saba. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu unatuwazia mema, na wewe ni mlinzi wetu, ni Baba usiyenyamaza, ni wewe unayetuwazia mema. Unasema kabla ya mambo yote unataka dua na sala, na ndio maana nasi e Bwana hatunyamazi kwa ajili ya watoto wetu wanaoenda kufanya mtihani siku ya tarehe 10 na 11. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya hizo siku ambazo zimewekwa na zimetengwa kwa ajili yao. Baba, tunakomboa hizo siku, kuta zake na malango yake, tunapangarua kila roho, tunavuruga kila roho, uchawi na uganga, ushirikina wa kila namna, mikakati yote ya kuzimu tunaharibu kabisa. Watoto wetu wanalindwa na wewe, maana umesema watoto wetu wote watafundishwa na Bwana na amani ya mioyo yao itakuwa nyingi. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kataa roho ya hofu, na ng'oa kila roho ya mashaka juu ya watoto wetu, kila mipango ya kuzimu iliyoachiliwa, roho ya hofu, roho ya ubumbuazi, magonjwa yote ninang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa magonjwa yote, ninang'oa magonjwa yote, ninang'oa magonjwa yote, kila aina ya ugonjwa ambao umeachiliwa ili kuwakamata watoto wetu, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu, upofu, kutokuona, nakataa. Watoto wetu hawatakuwa vipofu, hawatakuwa vipofu. Ninakataa kila maumivu yaliyoandaliwa, ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, watoto wetu wakumbushwe na wewe. Umesema yule roho atawakumbusha yote. Wakumbushe Roho Mtakatifu, wakumbushe yote, wakumbushe Roho Mtakatifu, wakumbushe vile walivyofundishwa kwa miaka 7. Kila mtoto atakapoingia kwenye mtihani wake, ananyunyiza damu ya Yesu kwenye zile karatasi. Hakuna mauti wala maruweruwe, hakuna kizunguzungu wala upofu. Ninafunga falme na za giza zote Baba, katika jina la Yesu. Ninavuruga ratiba zote, ninapangurua ratiba zote, mikakati yote ya siri na wazi, ninavuruga, ninapangua, ninavuruga, ninapangua chochote cha kuzimu hakina mamlaka, hakuna kitakachosimama juu ya watoto wetu. Tunatakasa vyakula vyao, tunatakasa na maji yao, chochote watachokitumia na zile karatasi, vitendea kazi vyote tunavikomboa kwa damu ya Yesu, tunavikomboa kwa damu ya Yesu. Baba, tunawapatanisha watoto wetu na wasimamizi wao. Mungu umesema watoto wetu ni vichwa na wala sio mkia. Watoto wetu wanafaulu, watoto wetu wataelewa, watoto wetu watakumbuka. Na kataa roho ya usahaulifu, na kataa roho ya usahaulifu, na ikataa kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatasahau, watoto wetu hawatasahau kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila watakachoulizwa kwenye mtihani watajibu ipasavyo kwa damu ya Yesu Kristo, watajibu sawa sawa na vile walivyoulizwa. Hakuna atakayefeli, hakuna atakayeugua, hakuna atakayesahau kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaweka wakfu watoto wote darasa la 7 Tanzania. Mungu naweka na mikono juu ya watoto wote ambao wazazi wao wametuma majina na kuweka mikono, maana imeandikwa, taweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Naweka mikono juu ya watoto wetu kwenye vichwa vyao, nafungua akili zao, nafungua fahamu zao, maana Yesu uliwafungulia wanafunzi wako akili zao wapate kuelewa maandiko. Nami nakusihi katika jina la Yesu, watoto wote ambao majina yao yametumwa kwenye hii simu, Mungu naweka mikono juu yao kwenye ulimwengu wa roho. Baba, nafungua akili zao, hawatapigwa ubumbuazi, hawatasahau, watakumbuka na watakuwa vichwa na wala sio mkia, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunaomba neema yako iwe pamoja nao, iwe pamoja nao kwenye kuandika watakapokuwa wakisaisha na kwenye kupanga matokeo. Baba, majibu ya watoto wetu na matokeo ya watoto wetu hayatabadilishwa, hayatapindishwa, hayatapindishwa, hayatabadilishwa, hawatabadilishiwa matokeo ya watoto wetu. Kila mtoto alichokifanya, alichokijibu ndicho atakachokipokea kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe roho ya uharibifu, tunakufunga kwenye ulimwengu wa roho. Hautavuruga mitihani ya watoto wetu, hautavuruga chochote kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Baba yetu mwema, sante Mungu wetu, sante maana unaishi, sante maana unamiliki, sante maana unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu Baba ni vya kwako, tunakurudishia sifa. Sante kwa sababu unaenda kubatilisha kila maneno yaliyokuwa yakituzuia ambayo yamesababisha hata huenda watoto wetu wasifanikiwe. Mungu mtakatifu, maana umesema hakuna atakayefanikiwa katika uzao wake. Baba, watoto wetu hawa wanaenda kufanya mitihani watafanikiwa, watakuwa juu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo watainuka, watafanikiwa, hatua zao zote zitaongozwa na Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Sante Mungu wa mbingu na nchi, sante kwa kutupenda, sante kwa kutuwazia mema. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya nne ya maombi yetu haya, na tunaweka wakfu na tunajiweka wakfu tukijua Bwana hakuna neno lolote lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho likawa kama kwazo, likawa kama zuio ya sisi kufanikiwa litakalosimama tena, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ndivyo tunafuta na kutengua na kubatilisha maneno yote, tunaondoa kila magonjwa, tunaondoa kila ubaya juu yetu, na uharibifu unaondolewa na mauti zinaondolewa, ukame na uharibifu na matobo yaliyokuwa yameachiliwa kwenye mikono yetu, tunaziba vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba neema yako na kibali cha kuongezeka mwezi huu, mwezi wa uzao, mwezi wa kuongezeka. Sante Roho Mtakatifu, maana uko pamoja nasi na utatufanikisha sana. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote ulipo, ninakutakia maombi mema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nikusihi mtu wa Mungu, unapopokea maombi haya usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kucomment hapo unapoendelea kuyaona, unapofuatilia mahali popote ulipo. Lakini pia nikukumbushe kwa habari ya vitabu vyetu. Tuna kitabu cha ushuhuda, tuna kitabu cha ushuhuda hapa, anasema Mungu leo ndio mwisho, tumemaliza kazi. Ukihitaji kitabu hiki tutafute, tutakutumia hata soft copy, tutakutumia mahali popote ulipo, tutakutumia na wewe utakipata. Lakini pia kina cha uzao wangu urithi wangu, na hiki ukikihitaji ni kitabu kizuri sana. Tamani kila mzazi na mlezi apate hiki kitabu, asome, ajue namna ya kuongoza na kufundisha na kuendelea kulea mtoto wake. Amen. Na kuna kingine cha ukombozi wa uzao, jinsi ya kutumia maombi na sadaka kukomboa watoto wetu, jinsi ya kutumia maombi na sadaka kukomboa watoto wetu. Chochote utakachokihitaji wewe tupigie kwa namba hizo unazoziona hapo kwenye skrini yako. Utaweza kupata kile unachokihitaji. Lakini pia unaweza ukatuma message, unaweza ukapiga usipokelewe. Wewe tuma message, sema nahitaji kitabu fulani. Utakapokitaja hicho kitabu, sisi tutajua na mahali, tutajie na mahali ulipo na namna ya kukufikia. Na pia hizo hizo namba zinapokea fedha. Kwa hiyo utakapotupigia tutakuwasiliana na wewe. Na pia kuna maombi haya yaandikwa ni maombi ya kimkakati kwa ajili ya ndoa. Komboa ndoa yako kwa njia ya maombi. Nakataa ndoa ya machozi. Mwanamke mwenzangu, mwanandoa, hakikisha unapata hiki kitu, upate namna ya kuomba. Kuna vitu vingine unaweza kusema mbona mimi Mungu kama anijibu. Kuna vitu vya kujua, kuna step kama 8 za kujua kabla ya kusema naomba kwa habari ya ndoa yangu. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu wa mbinguni awatunze na awatendee mema. Mungu atupe neema ya kuonana tena siku ya kesho tukiendelea na maombi yetu ya mfungo wa siku 7. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, katika chini ya huduma ya Mungu yuko hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.